Watakase kwa ile kweli. Utakaso. Utakaso. Pokea ili neno la utakaso ndani yako. Ili neno la utakaso likaketi ndani yako. Kama palikuwa pana uchafu ndani yako, uchafu uondoke. Kunawezekana kuna uchafu, kuna vitu ambavyo kuna watu hata wamekuchafua. Sometimes unaweza kuwa umechafuliwa sana. Unaweza kukuta mzee umekong'otwa, kuna watu wamekuchafua. Yaani wamekuchafua tu. Sema yule mzee yule, yule mzee yule. Nami nasema nakutakasa kwa ile kweli. Neno lako ndilo kweli. Haleluya. Vyovyote ulivyochafuliwa leo ni siku ya kutakaswa. Hebu sema nimetakaswa kwa ile kweli. Nimetakaswa katika kweli. Ndani yangu natangaza utakaso. Mimi ndani yangu patakasike, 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 pawe safi. Nasema pawe safi. Kuanzia sasa hakuna uchafu ndani yangu. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Watakase kwa ile kweli. Neno lako ndiyo kweli. Neno ndio kweli. Ni sasa na mimi hapa sasa hivi nianze kukupa chumvi. Nianze kukupa nini? Chumvi na mafuta ya upako na nini. Maana sijakupa neno, nimekupa kitu. Lakini mimi nimekupa neno. Ili neno ndio liwe kweli ndani yako. Neno ndio liwe kweli ndani yako. Hivi vitu vingine tuachane navyo. Hivi vitu vingine tuachie wao. Bali sisi tubaki na neno. Sijui naeleweka. Kuna watu najua wanapenda akienda kanisani apewe chumvi, apewe maji, apewe nini. Tuachie wao. Sisi tubaki na neno lako ndio kweli. Haleluya. Pokea neno la Mungu. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako. Neno la Kristo na likae kwa wingi wapi? Ndani. Na mimi nalazimisha mpaka likae ndani yako. Likae ndani yako. Likae ndani yako. Neno la Kristo likae ndani yako. Na install neno la Kristo ndani yako. Hakuna atakaye kugusa kwa maana ndani yako kuna kweli. Hakuna atakaye kugusa kwa maana kuna utakaso mkamilifu ndani yako. Utakaso mtakatifu na kutakasa kuanzia sasa. Kila aliyekuchafua na mchafulie yeye kule, ila wewe udumu kuwa msafi. Imekuwa kwako. Ndio maana maandiko yanasema uwalinde na yule marufuku kuguswa na muovu. Unajua muovu akija maana yake anataka kuharibu maisha yako. Kazi ya muovu ni kuharibu. Na neno la Kristo ni uponyaji na ni uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea baraka tele. Kwana muovu anaweza kuja kuharibu hadi baraka. Kazi ya muovu hata kuharibu baraka na kutangazia baraka tele. Uwe na usingizi mzuri. Maisha yako yawe mazuri. Ubaya na fukuzia mbali. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mstari wa 20 unasema hivi. Sikiliza mstari wa 20. Unasema hivi. Wala sio hao tu ninawaombea. Sikiliza kwa makini. Hapo Yesu anasema hivi. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakao niamini kwa sababu ya neno lao. Yoyote atakayekuamini sisi, yani kwa mfano nyie simeniamini mimi kwa sababu ya hili neno ninalolitoa, likisha kuja tu hivi kwako, ule ulinzi unaendelea kuwepo kwako. Haleluya. Pokea na imekuwa kwako. Haleluya. Wangapi wamepokea? Wangapi wamepokea kabisa? Haleluya. Nataka nikushauri kitu kimoja. Dumu kuwekeza neno. Chukua Bible unapokaa nyumbani, soma. Angalau hata kwa siku, chukua hata mstari hata mmoja. Bado Una miaka mingi ya kuishi duniani, hivyo hujui. Una miaka mingi ya kuishi duniani tena yenye baraka. Basi hata kwa siku chukua neno moja liweke ndani. Neno tu moja. Liweke tu ndani. Liweke tu install, weka moja. Usema leo nimeweka neno, leo nimeweka neno leo. Si ndio? Yaani hilo tu moja, kwa maana hilo neno moja tu yani. Usihangaike na maneno mengi. Mengine utasahau. Aya, kuna kesho, kuna kesho bado mpaka uje kuwa bibi wewe au babu. Utakuwa na maneno mangapi ndani yako? Neno la Kristo likae ndani yako. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Yes, hapo sasa tumshangilia mwenyewe bosi. Hata bosi akituangalia anasema yes, wale ni watoto wangu ambao ulinzi lazima uwe kwao. Hallelujah. Amen. Asante sana. Nashukuru sana.